Wapendwa, asante sana tena kwa muda huu umenipa. Ningependa tena nizungumze na wewe, mtu ambaye umekuwa wakulia kila siku. Umekuwa mtu ambaye ni kijana ambaye unajitahidi kazi sana, lakini kazi unayopata haidumu hata mwaka. Ukipata hata kazi hata mwaka ukipita bado unafika mahali unahisi ni kama unachoka. Leo nimekuja hapa kukuhuzurisha, nimekuja hapa tusemezane kitu fulani. Mpendwa, kumbuka ulipoomba kazi ulikuwa kanisani. Mpendwa, kumbuka ulipoomba ndoa ulikuwa kanisani. Mpendwa, kumbuka ulipoomba gari ulikuwa kanisani. Lakini kitu ilisababisha ukaweza hiyo gari kupata kukwama nyumbani, ama loan ikakuja ikavuruta, ama ndoa yake ikavurugika after umekuwa na watoto wawili watatu, ama biashara kazi yako kupotea, ni vile ulipokuwa unahitaji uliitumia hiyo hitaji kwa njia ya maombi, na Mungu asiyokuwa mchoyo akakubariki kupitia kuomba. Now what is prayer? Prayer is one way of asking. I can say that way. Is one way of communicating to God. Now ulipoomba hii kitu kasahau kwamba chochote kinachoombwa kwa maombi kinatunzwa kwa maombi. Isikize. Mama, uliomba mtoto ukapewa mtoto, ulikuwa mgumba ukaomba mtoto ukapewa mtoto. Baba, ulikuwa upati, umeng'ang'ana sana kutafuta mtoto kijana, lakini let me tell you this, mtoto ni mtoto, usiwe chagua mtoto kijana ama mvulana, mtoto ni mtoto. Kusaidia atasaidia familia na bado kutoa aibu atatoa aibu. Siko hapo, let me go there. Now baba, uling'ang'ana sana kuomba Mungu akusaidie mtoto kijana, Mungu akakupea mtoto kijana, lakini mtoto kijana akakuja akakaa sumu tena kwa familia. Aje? Kwa sababu ulisahau kinachoombwa kwa maombi kinatunzwa kwa maombi. Mshikaji, nimekuja hapa kukueleza kwamba kuenda kusali kupiga magoti tu si kuomba tu vitu vingine, hapana. Sometimes kuomba pia ni kusustainance. Mungu anaweza kupa anapokuomba. Mungu, unapoomba gari unapewa gari, lakini upewi mafuta pia. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba gari upewi tena, uende kuenda kusema oh, gari sasa ulinipea gari imeisha, sasa umeisha mguu, sasa nipe tena miguu. No, you should always, when you have been given that car, you should always be knowing that this car is by maintenance. Now maintenance of that car you have been given is by prayer, because you asked by prayer. Ndio maana ulipoomba hiyo gari kwa loan, ulipata kwa loan, ulipokea kwa loan. Now for to maintain that car to be yours always, you are supposed to pay that loan. Bwana Yesu asifiwe. I think we are flowing together. Now maombi, watu wengi wanaichukulianga maombi ni kuongea tu na Mungu, kulalamikia tu Bwana, kuomba tu vitu unahitaji. Hapana, maombi ni kitu ambacho ni ufuniko, sometimes is a seal. Watu wengine wanaitumia vibaya kwamba wakati uko na shida tu unafaa kwenda kwa Bwana. Hapana. Hii maombi ni kitu ambacho unapohitaji kitu kingine kikaa sustained unto you. Uliomba ndoa ukapewa ndoa, ndio hii ndoa iweze kukaa maintained, you have to pray also. Watu wengine tunapoteza ndoa zetu kwa sababu tumeomba, tulipoomba Mungu nipe mchumba, alipa mchumba ndio, lakini sikuweza kumtunza huyu mchumba. Nilidhani kwamba kutunza mchumba ni hali ya kuwa na tabia nzuri, ni kusmile daily, ni kuenda na kumpea pesa, ni kumnunulia mazawadi daily, ni kumfanya feel kwamba ako duniani. Hapana mpendwa, ulipoomba hiyo ndoa katika maombi, unafaa kuitunza katika maombi. Watu wangapi umeona watu wengine wangapi wengi ambao ni wazuri ama ni ambao ni wepesi, ambao ya mtu ambaye ni sura ambayo ngumu kama yangu hapa, lakini ametunza ndoa yake na mtu ambaye ameoa. Ukiangalia kwa kweli unaweza dhani huyu msichana amemfanyia favor kuolewa naye, lakini ni vile Mungu alipoomba, huyu kijana alipoomba ndoa, aliomba kwa maombi, na kutunza hii ndoa anaitunza kwa maombi. Ndio maana every now and then wanapoonekana inakaa ni kitu ambayo imeanza geni, imeanza ni kama kitu ambayo mmepatana leo. Na hata nikwambie, prayer is part of sustenance. Prayer is part of making things to be durable unto you. Prayer is part of making things to be everlasting unto you. Now brethren, tunapotea kwa sababu tunakuanga watu ambao tukiomba kitu tunapopewa tunasahau kwamba tulipewa hii kitu na Mungu, na ni Mungu peke yake anaweza kukitunza. Ndio maana sometimes tumekaa watu ambao hatuna mafanikio kwa familia, tumekaa watu ambao hatuna mafanikio kikazi, hatuna watu ambao tunakaa tegemeo wapendwa, hadi imefika mahali tumekuombaomba. Why? Because tunajua kwamba wakati tunahitaji something we go unto God, but we don't know how to sustain this thing. Uliomba Mungu nisaidie kazi, akakupa mamilioni. Ulipopewa mamilioni, kwa sababu huku maintain hii kazi kwa maombi, now akili ya kutunza mamilioni ulikuwa na hauna, kwa sababu prayer is part of being given advice, it is part of receiving advice, it's part of receiving and it's part of sending. It is a receiving, sending, receiving, sending. It is a pattern. Now we pipe unto the Lord by prayer and God give us, yeah. But we forget that being sustaining on this prayer is all about prayer. Brethren, hata nikwambie, wengi wametafuta kazi, walipokatafuta kazi kwa maombi wamepata. Alipoingia kwa hiyo kazi akasahau maombi, fasting ikakaa shida Kwake. Hivi siku za kwenda maombi zikakaa tatizo kwake, siku za kukuja kusali kanisani ikakaa ni mziba. Hata nikwambie brethren, it will be an empty promise that I will tell you that wakati uliomba ukapewa, now you can be free. Ah, let me tell you, if you ask by prayer, you always receive by prayer. Let me tell you, let me give you some points here. Prayer is not optional. Watu wengine wameifanya prayer imekaa optional. Unaweza omba, unaweza acha. Unaweza omba, unaweza it should not be optional. Ni kitu ya kila siku. When you read from the book of Luke chapter 8 verse 1, 18. Luke chapter 18 verse 1 inakuambia kwamba nimewaambieni nanyi muombeni hili kila siku, kila jao, kila kujao. It is something that you should do daily. It's something that you should always be your portion daily. Before you wake up, you should pray. After waking up, you should pray. During waking up, you should pray. Bwana Yesu asifiwe. It's something about haina boundaries, haina siku ya kuomba, hauna yani kitu ambayo inafaa kuwa kila siku, inafaa kuwa tabia. Haleluya! Tunafundishana wenzangu hapa, tunataka tuelewane vizuri. Now inafaa kuwa lifetime yako. Unapoamka kesho, unapoamka kila siku unaosha, unapiga mswaki, unaosha, unanawa uso. It's supposed to be that way. Prayer is to always be timely. It will be always of the it is it's supposed to be part of your life. Bwana Yesu asifiwe. Now when you stop praying, hata nikwambie, mbona tunapokea vitu kwa maombi alafu tunazipoteza? Kwa sababu unapo stop kupray unapea shetani unrestricted access, unapea shetani unrestricted access to you. Now uliolewa, yeah, ukasahau kuomba, shetani akaanza kwa sababu hakuna restriction, hakuna boundaries umemweka, hakuna surrounding ambayo umejiweka in a way that shetani hawezi ingia, kwa sababu hakuna maombi unaomba tena. Shetani anapata rahisi kuingia kwa bwana wako, unapata michepuko 24/7 ni kulialia, 24/7 ni kununa. Hata umepata ndoa na bado unatafuta mtoto, inakosekana. Kwa sababu gani? Ulipoomba ulisahau kwamba anything that is being prayed for, anything that is being received by prayer, sorry, it's always been maintained by prayer. Hallelujah. President Shidaj, nimekuja hapa. I don't know much, but I know you know much than me. When you read from the book of First Thessalonians 5:17, inakueleza kwamba maombi au is supposed to be your lifestyle, brethren. Hallelujah. Let me tell you, prayer is the birth of God's purposes. Prayer is part, is birth, birth, birth. Yaani kuzaa God's purposes. Kama unataka Mungu akuwezeshe wewe minister uweze kuinuka ujue purpose za Mungu, unafaa kufanya nini Sunday, unafaa kufanya nini Saturday, unafaa kufanya nini Monday. Now you should always be prayerful because inazaa mawazo ya Mungu, inazaa kusudi la Mungu. Na katika hiyo ndoa yako ndio mwana aweze kuzaa kusudi lake kuja kwako. You should always pray. Prayer is part, ni ufuniko, it is a seal ambayo tunapotembea tunafaa kutembea nayo. It is a